Kwenye exclusive interview niko na Jemedari Saidi Kazumari Mtipa, mchambuzi wa soka, CEO wa JKT Tanzania. Leo nazungumza mengi kuhusiana na soka la Tanzania, lakini kubwa kuliko yote ni kuhusiana na ushindi wa ugenini wa Taifa Stars ambao unafufua matumaini ya kufuzu AFCON ya mwaka 2025 itakayofanyika Morocco. Jemedari, jana timu inafanikiwa kupata ushindi ugenini ikiwa imetoka kutoka sare ya 1-1 nyumbani.
Yeah.
Mashabiki wengi wa Tanzania kwa naamini kwamba tulikuwa tunastahili kupata ushindi kwa sababu pengine Ethiopia sio mshindani mgumu sana kwa Tanzania.
Kwa kigezo gani?
Sisi tuko nyumbani.
Kinyumbani tu sisi tumeshinda ugenini. Kwa hiyo kuwa nyumbani peke yake haitoshi, lakini nipata wasiwasi kidogo namna ya uelewa wa mpira kwa Watanzania wenzangu baada ya sare na Ethiopia. Sidhani watu sijui mechi waliiangaliaje, kwa sababu mechi haikuwa rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu kwa namna ya uchezaji wa timu ya Ethiopia. Ilikuwa mechi ambayo ni ngumu au tofautiani sana na aina ya uchezaji wa timu yetu. Ni watu ambao tunapenda kukaa na mpira, pasi fupi fupi, nyakati fulani hivi sisi kwa sababu tuna wachezaji wengi wanaokimbia wenye uwezo binafsi, tunakuwa wazuri kwenye transition kuliko ni wa Ethiopia. Ethiopia wao ni wanacheza ile total football zamani wanaita, ni kuanzia nyuma wanacheza kwa kupasiana waje wakufunge wakiwa wote wamevuka mstari wa kati. Lakini sisi kuna wakati wa kufunga kwa counter attack au breakthrough kama tulivyofanya jana, na ilikuwa ni mechi ambayo hata wao walifanya study kubwa na wao kiwanjani walikuwa bora kuliko sisi. Kwa hiyo hata ile alama moja kwetu, hasa kipindi cha kwanza, mimi nafikiri ilikuwa kitu kikubwa, lakini iliwaamsha wachezaji pia na wakaenda kupigana kiume kurudi na kupata matokeo haya mazuri ambayo tumeyapata jana. Lakini watu wanasahau wepesi sana, Taifa Stars haijapoteza muda. Taifa Stars haijapoteza muda. Morocco tangu amechukua timu amecheza jumla ya mechi 10. Amepoteza mechi mbili za friendly matches ambazo walifungwa moja na Bulgaria kule Azerbaijan, akaifunga Mongolia pale pale mabao 3. Lakini wakaja kupoteza na Sudan 2-1. Lakini ilikuwa baada pia kuifunga Sudan 1-0. Sio? Hizo mechi mbili ndio wamepoteza Morocco ndani ya mechi 10 ambazo walichukua timu baada ya Amrouche kuwa wametolewa kule Ivory Coast, tulikuwa wote. Mechi ya kwanza kabisa Morocco kuchukua dhidi ya Zambia na ilikuwa sare ya 1-1. Na mechi ambayo tulijilaumu kwa nini hatukushinda. Kulikuwa nafasi kubwa ya kushinda, kulikuwa kutoka sare. Ulikuwepo mechi pia ya Congo tukatoka sare kama unakumbuka. Tumewafunga Zambia, kocha Morocco, mechi iliyopita.
World Cup qualification.
Alafu tunakuja tunawafunga Guinea ugenini. Kocha peke yake ambaye amewin back to back mechi za nje. Sawa, lakini kwenye mechi 10 ametoka sare 4, ameshinda 4, amepoteza mechi 2. Bonge la kocha. You see? Lakini twende kwenye performance za timu yetu ya taifa inapocheza mechi za nje, imekuwa ikiperform vizuri sana. Hata hizo nikikwambia Ivory Coast kule tulikuwa ugenini. Zile mechi za AFCON. Jana tulikuwa ugenini. Zambia tulikuwa ugenini. Unakumbuka tuliwafunga Uganda ugenini, wakaja kutufunga uwanja wa Taifa. Sawa.
Unadhani kuna nini na Tanzania na ugenini? Ni nyumbani kuna pressure inakuwa kubwa sana, ndio maana tunafanya vizuri ugenini kuliko nyumbani? Kwa sababu kuna mtu akawa anasema umeona Taifa Stars tumewafunga Guinea ugenini. Unaweza ukashangaa wakija hapa nyumbani wakatufunga na sio kupata hata sare.
Wakatusumbua na wakatusumbua na najaribu kukumbuka kuna timu moja tuliwahi kuifunga kwao 1-0, ikaja hapa ikatuhangaisha kweli, tumeomba sare pale, tumepata sare kwa Mbinde. Na nakumbuka tuliwafunga Kongo, tulitoka sare na Kongo Lubumbashi.
Au ni Benin tulicheza nao. Tuliwafunga kwao kwa hapa tukaja.
Tulicheza Benin Wakatuhangaisha mpaka mpira unaisha, yani tuko hoi. Kongo kwao sare, hapa tukachukua 3-0. Sawa. Mara chache hapa pia tumeshinda, lakini neno pressure nimelisikia umelitaja linakuwa kubwa pia, na nakubaliana na wewe pia kunakuwa na pressure kubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi, nataka kuamini wanakuwa na pressure pia. Na unajua hapa watu unawaona wanakuwepo, wanakuwa na maongezi na wewe labda ya moja kwa moja, labda ya watu wanakuwa ni wengi wanaokuambia kulikoni, au maneno unaoyasikia ni mengi kuliko ukiwa away. Sawa. Na matokeo yake pressure inakuwa kubwa kuanzia wachezaji na benchi la ufundi na wenyewe Matokeo yake kiwanjani kunakuwa na vurugu pale, na Watanzania unajua sio wapenzi wa kushangilia, sio washangiliaji wazuri wa mpira. Watanzania ni watu ambao wanakwenda pale kwa ajili ya matukio, ni watu ambao wanakwenda pale, wengine wamejipanga kabisa kwenda kuwatukana watu tu, ikifika pale wao watukane tu. Sasa unaowatukana ni binadamu, wapo kiwanjani, wanasikia, wanakuona, lakini wanatumikia taifa. Na wewe unasimama pale, wao wanaimba wimbo wa taifa na wewe unaimba, lakini baada ya pale tu unatukana mfululizo, inawademoralize kusema kweli. Mtu ameniambia, nimemsikia mtu akisema kwamba eti makelele au hayo matusi aliyosema ndio imefanya mwalimu abadilishe kikosi. Mwalimu ambaye wakati anapanga kuita wachezaji wewe hukuwepo. Yaani hao unaosema hao hakuwapanga vizuri, aliwaita peke yake, wewe hukuwepo. Sawa. Lakini ni mwalimu ambaye aliwapanga dhidi ya Zambia wakashinda ugenini. Akaja hapa akasema no no no, tunapoiendea mechi hii ngoja nianze na hawa na hawa na hawa. Wewe eti makelele yako ndio mwalimu kaenda kubadilisha timu kule. Sasa huyo muona amempanga Waziri Junior, si alimpanga na Zambia na akafunga na goli? Sio mwalimu huyo huyo. Kwa kuna wakati watu wanajihisi wao wanajua zaidi kuliko ni mwalimu. Kuna wakati mtu yani anazungumza maneno ya kukera, mengine matusi, wala pressure ya kuingia pale kiwanjani haijui. Kwa saa zingine sisi wenyewe tunawaharibu wachezaji wetu. Mimi naamini kwenye kukosoa, kuwaonyesha mmekosea timu yetu ya taifa, mmetukosea sisi, tumejaa hapa, tuko wengi, tumekuja kuwaimbia nyinyi, kufanya hivi, lakini nyinyi mmetuangusha. Si ndio? Ile itawasukuma hata wao kwamba kuona da kweli tumewaangusha wenzetu. Hata wakati fulani nilikuwa nafanya kipindi na Jeff alisema, alitumia neno, kuna neno nataka kutumia kwamba ule msukumo uliotokana na yes, alisema kwamba ile imani ambayo watu walikuwa wanasema timu ya taifa nje inafanya vizuri, inawezekana pia ndio imani ambayo wachezaji walikwenda nayo kwamba sisi nje tunafanya vizuri, and they won the game. Sio kwa maana ukizungumza posi, kwani lazima utukane au uzungumze maneno ya kukera? Hauwezi kuzungumza maneno ambayo ni positive na wale yakawafika kwamba tumekosea. Kama tunavyozungumza kwamba Taifa Stars ikicheza nje mara nyingi ina perform vizuri na wameenda wameperform. Why huku iwe matusi?
Baada ya mechi ya kwanza ile, kuna moja kati ya mashabiki wachezaji ambao hawakuwepo, alikuwepo Simon Msuva, watu tulizoea kuwepo, awepo, hakuwepo na Samatta pia walitoa taarifa ya TFF, lakini miongoni mwa watu ambao aliposti picha mtandaoni na shabiki ya comment, Abdi Banda alikuwa ameposti picha ya utambulisho wake wa kubakia Baroka. Mtu akamwambia, kwa nini mmetususia Taifa Stars kabisa? Abdi Banda akajibu akamwambia, ndio tatizo la kuita kuwapa kazi za wanaume kuwapa wavulana. Jana Novatus Dismas baada ya mechi akaanza kusikika anasema kwamba hizi ndio kazi za wavulana sasa. Novatus Dismas, unadhani kauli kama hizi zinawaharibu wachezaji au zinawapa motivation kufanya vizuri zaidi?
Nafikiri kuisikia hiyo kwa wachezaji haileti picha nzuri. Na wachezaji wanapaswa kuwa wavumilivu. Abdi kama national team ameitwa sana, sio? Ametumika na mchango wake bado unaendelea kuhitajika. Kuna vijana wanakuwa, wanacheza national team, wanatumika vizuri. Abdi mimi naamini katika watu ambao bado wana mchango kwenye national team na alikuwepo AFCON. You see, hakucheza kwa sababu nafikiri alikuwa na majeraha, lakini alikuwepo AFCON. Ukisikia hiyo ni kama vile ni watu waliokaa kambini na wana hiyo kitu, labda mtu ameamua kujibu sasa kwamba tumeshinda, sasa iwe hivi iwe hivi. Sio, haileti picha nzuri, ingawa pia wachezaji wanapaswa kujifunza. Nimezungumza kwamba wawe na uvumilivu. You either in the national team au haupo. Unachopaswa kufanya ni support kwa wenzio, hasa inapokuja public, kulikoni kukosoa, kwa sababu kesho kutwa hata wewe unaweza ukaitwa na timu isifanye vizuri, sio tena ukacheza, sio isifanye vizuri kwamba uko nje ukawa kiwanjani na timu ikafungwa uwanja wa Taifa. Tusemeje? Ni tatizo la timu kuwapa wazee? Hatuwezi kusema namna hiyo, kwa sababu tunakuthamini kama mchezaji wetu na wenzio watakuthamini na kuheshimu. Unajua kuna wakati wachezaji wanapaswa kuheshimiana, kuhurumiana. Tulikuwa tunazungumza siku zote wanachezeana rafu za ovyo, lakini kuheshimiana. Hata unapotoka na ingia mtu mwingine, usipoitwa ameitwa mtu mwingine. Respect yule aliyoitwa, hakuitwa kwa sababu ni mcheza ngoma, ni mchezaji mpira. Amecheza na watu wame appreciate kile anachokifanya. Wewe hukuitwa eti kwa sababu labda hujui, ni time tu. Si ndio? With time utaitwa tena na utacheza. Kwa hiyo ni swala la heshima, ingawa yes inajenga wakati fulani hivi Hisia kwamba hebu tupambane tuonyeshe, lakini pia haiachi kujenga chuki. Itajenga na chuki. Ndio maana mimi sitaki itengenezwe katika muundo wa chuki pia. Kwa sababu hata leo kama amejibiwa hivyo, naye atakuwa amechukia. Hana cha kusema tu, atasubiri sasa timu ifanye vibaya aseme, ambayo sio nzuri.
Nahodha Mbwana Samatta, na leo tumemsikia kupitia Crown FM Waziri Ndumbaro akisema kwamba Samatta aliandika barua ya kuomba kustaafu. So ni mawili, either tumuombe arudi kutumikia taifa lake au aandaliwe mechi ya kuagwa na atafutiwe Samatta mwingine. Kwako kama Mtanzania, kama mchambuzi wa soka, unadhani Samatta anatakiwa aendelee kuwepo Taifa Stars au uamuzi wake tuheshimu yeye kustaafu?
Ni mapema kumwacha Samatta aondoke kwa maoni yangu. Mimi nafikiri ni mtu ambaye tunamhitaji, na wallahi kama jana tungekuwa vile tunaongoza vile, alafu na Samatta yupo Popa kiwanjani, ndio wale wangezidi kuchanganyikiwa. Kwa sababu ndio most composed player, ndio mtu ambaye anaweza kumchukua mtu mmoja wawili akatoka nao mpira ukiwa mguuni akaenda, si ndio? Na kuwepo kwake kunatengeneza fear factor kwa timu, kwa wapinzani, sawa. Lakini yani anakuwa na msaada mkubwa, experience aliyokuwa nayo, na Popa anaweza kuwa amepunguza labda pilika pilika zile za kukimbia sana na nini na nini na nini za kubeba watu msitu, lakini bado ni mtu ambaye unaweza kumpa mali akapokea, akatoa mali kwa uhakika, akahold mtu mmoja, akakutwa na vijana, akatoa, akacheza. Yani ni team player, hatuna mtu wa aina yake, hasa eneo la mbele. Ni mtu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu kufahamu namna ya kucheza mpira kwenye kizazi hiki. Ni mtu ambaye nadhani bado nafasi yake ni kubwa kwenye 2025 AFCON. Hatuko kwenye nafasi ya kumwacha aondoke. Naamini kama ameomba, maana yake aliowaomba ni TFF kwamba tunataka kupumzika. TFF hatujawasikia. Kwa nini hatujawasikia? Naamini hata wao wanaamini pia kwamba bado ana mchango kwenye national team. Isipokuwa waziri alichosema ni kitu sahihi. Mimi kwangu wala hatupaswi kumuomba sana, ni kumueleza bana, mchango wako bado unahitajika kwenye national team, wewe ni nahodha, wewe ni mtu muhimu. Lakini isiwe tu kwa maneno tu bure, tumuonyeshe kwa vitendo kwanza, tumuonyeshe kwamba tunampenda, tunamthamini. Anatukanwa mno as a human being, ni shida. Nimetoka kusema kwamba mpira zamani ulikuwa unaishia kiwanjani tu, siku hizi mtu anachukua na simu yake anakuweka na picha yako anakutukana anavyotaka mwenyewe. Unajiuliza sasa, kama wewe ndo Samatta, unajiuliza jamani, kwa kipi? Si national team kaeni nayo. National team ambayo unaweza ukacheza baadaye posho yako ikalipwa baada ya miezi miwili. Shida ni nini? Sisi tunajitolea, sio? Kwa hiyo guys, hebu kaeni nayo hiyo timu, kwa watu wajue kwamba hawa watu wanajitolea. Mpira kucheza ni kazi ngumu. Anatoka pale ratiba za kusafiri za nini, anakuja national team. Saa zingine watu wanakuja wako injured, sio? Lakini anaona national team acha niende. Unajua pia anatoka nje, ni nyumbani, kuja nyumbani huku pia anakuja kupumzika, uji tu kakaa sasa. Sema bwana naumi na enka inauma kidogo, lakini wacha nicheze. Wewe hujui, lakini ukifika pale unaanza kutukana. Inamuumiza yeye. Kwa hiyo tumthamini. Kama leo Portugal bado wanamthamini Cristiano na miaka yake 39, why not sisi tumsome? Kwa nini sisi tusimthamini Popa ambaye bado ana nguvu ya kucheza 32, 33 bwana. Lakini wenzetu bado kwanza akifunga goli la 900 wanashangilia. Sio? Na sisi tupaswa kumuona huyu ni mtu ambaye hata kama tumtengenezee na rekodi aweke kwa jinsi alivyofanya. Kama magoli ya timu ya taifa yako mangapi, huyu kafunga mangapi? Si akifunga magoli kadhaa tumwache tuende naye afunge, mradi huyu ndo mchezaji ambaye kwenye kizazi hiki cha karibuni hakuna mfano wake. Lakini sisi tunaishia kumtukana sana kama ambavyo tulikuwa tunawatukana Aston Villa wasipompanga na nini na nini na nini. Tuache haya mambo bwana.
Asa, unadhani ni mtu gani sahihi wa kuongea na Samatta kuhusiana na hili kwamba sikiliza bwana, wewe unahitajika sasa hivi, unatakiwa uwepo?
Inategemea, familia inaweza kuongea, lakini TFF, serikali, kwa sababu tunakwenda kuhost sisi mashindano 2027, kwenda kushiriki mashindano 2025 ni muhimu sana, na muhimu tukiwa tunaenda na nahodha, lakini pia mwalimu wa timu ya taifa. Kwanza mimi natamani sana Morocco athibitishwe ili anaweza kuzungumza na mbwana akamweleza kwamba bwana, achana na hao watu, njoo tuendelee, tulijenge, tulisukume jahazi letu, akacheze AFCON ya tatu, si ndio? Kwake itakuwa ni record pia, nahodha ambaye ameshiriki AFCON tatu na zote akiwa captain, ni kitu kikubwa, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu, TFF, serikali wana kazi. Sisi pia Kama kuna watu wako karibu naye, mwambie achana na hii kitu, tunakuhitaji. Yeah. Na mimi kupitia hapa najua mimi kijana wangu bwana atanisikia tu,